Kadhia hii ilianzia maeneo ya Mkunazini baada ya kuvuka traffic light ya Mkunazini pale, tukiwa tumeongozana na viongozi kuonesha hisia zetu juu ya kutoridhika na mwenendo wa uchaguzi, na tulikubaliana kwamba hatuwezi kukubali yaliyofanyika na lazima kuonesha hisia zetu. Tulikuwa tunatembea kwa amani kabisa, lakini tulipofika maeneo yale tuliona kuna gari la polisi Defender limepark katika police post ya Mkunazini, na nilipata hisia kwamba bila shaka pengine walikuwa wakitusubiri sisi. Na wakati tunashavuka traffic light zile, tuko upande wa pili, likakatiza kwa upande wa mbele huku, likaja likasimama mbele yetu, akatuambia tusimame. Na sisi tulikuwa tumekusudia amani, bali ya kusimama sisi tuliamua kukaa chini kabisa kuonesha kwamba hatuna lengo la kupinga maelekezo yoyote au amri za jeshi la polisi, na kwamba tunakusudia amani. Kwa hivyo sote tulikaa chini, lakini bahati mbaya hilo halikusaidia, sababu waliokuwa wakiongoza shughuli na wenzake walionyesha hasira na chuki za ajabu kabisa kwa watu ambao hawakuwa na silaha ya aina yoyote, wala hatukuwa tukiresist jambo lolote. Tukatakiwa, walipigwa kwanza risasi hewani, kukapigwa mabomu ya machozi, hatimaye tukaambiwa tuingie katika gari la polisi Defender lile. Tukaingia, tulikuwa wengi kidogo, kwa hivyo ilikuwa hata kuenea tabu, lakini tulikuwa tukishindiliwa kwa nguvu na kwa kusukumwa. Hatimaye baadaye tukaambiwa tuteremke, likaletwa gari kubwa zaidi leo linaloliita kwa lugha za mitaani tunaweza kuliita karandinga la lori la jeshi la polisi. Tukatakiwa tuingizwe mle. Sasa wakati tunaingizwa mle, ikawa huku unaingia huku unapigwa. Na mimi kipigo kilianza pale pale. Alikuwa kwa mmoja wao ambaye ajabu pamoja na watu walikuwa wamevaa uniform za polisi, lakini alikuwa kwa mmoja ambaye alikuwa amevaa nguo si za kipolisi na amejificha uso nusu. Alikuwa na rungu zito akawa ananipiga nalo mgongoni wakati naingia ndani ya gari, lakini tuliingia. Lakini kipigo hasa kilikuwa tulipofika Madema. Tulichukuliwa mpaka Madema. Tulipofika Madema tukatakiwa wanateremka mmoja mmoja, na si kwa sababu ya kutaka nidhamu kuteremka, lakini ilikuwa kila mmoja apate kisago. Tulipofika zamu yangu, kila alikuwa akiteremka alikuwa akipigwa marungu njia yote kuelekea na tuliteremshwa kwa mlango wa nyuma huko Madema. Lakini nilipofika zamu yangu nikasukumwa kutoka katika ile lori na nikaangukia chini, na ndio mguu ulipoanza athari, kwa sababu ulipinda pale pale na nikahisi maumivu makali kabisa, siwezi kusimama. Sasa huku unapigwa usimame na utembee wenye ndani, mimi siwezi, na waomba msaada, na ambao hakuna msaada hapa. Au unalazimisha kuchechemea ambapo mguu una uforce wakati tayari umeshapata athari kubwa sana. Kwa hiyo nikapigwa, lakini ilionekana hasa kwamba palikuwa na kama hasira na chuki binafsi, kwa sababu walikuwa wakisema hasa, nasikia sauti kwamba huyo Jussa hasa ndiye mleteni hapa. Kwa hivyo niliingizwa kule nikaanza kupigwa tangu nje pale mpaka ndani na ndani. Baada ya kuwa sote kama tumesukumizwa pamoja, ikawa napigwa mfululizo. Baadaye akataka ninyanyuke, nikawa nikamwambia siwezi kutokana na hali yangu. Basi nikaendelea kupigwa, alafu baadaye akaja kama wawili nafikiri, wakakamata ukosi wa shati yangu wakaanza kunivuta kuniingiza katika chumba kingine, huku napigwa sana. Kwa hiyo nimepigwa marungu mengine hujui hata kama zilikuwa ni waya zile au mipira imetiwa waya, mateke. Ndio maana ukitazama athari za mwili upande huu bega lote limevurugika. Of course baada ya kuja hospitali nilitizama nikaonekana fractures nyingi sana, limevunjika vunjika. Huku upande wa mbavu pia nimeumizwa vibaya sana, lakini hata huku kwenye sehemu ya kiuno nako pia ukiona nani alama nimepigwa vibaya sana, lakini pia kwenye mikono, kwenye miguu, kote kulikuwa kuna alama za marungu. Kwa hivyo ilikuwa vipigo vikali sana, na kiasi ambacho wakati niko ndani ndio nakuja kukuta niko na wenzangu wengine tuingizwa pamoja, hata kuna kipindi kidogo kama ilitokezea kama fahamu ziliondoka, ingawa si muda mrefu, lakini nilikuwa taabani kabisa. Na baadaye tukachukuliwa Alikuwa anaitwa mmoja mmoja kuchukua maelezo. Mimi nilikuwa siwezi hata kunyanyuka, tukitoka pamoja wani bebe hanga sasa tunavyosema, yani huku na huku, na kila napoguswa naumia. Nimechukuliwa maelezo, nilikuwa nimekaa chini kabisa, nikachukuliwa maelezo na baadaye yani nikaingizwa chumba kingine hapo nilimkuta pia kwa kubebwa, nikamkuta Maalim huko, Maalim Seif, Isa Khairi Hussein, Profesa Omar Faki ambaye alikuwa mgombea mwenza na baadhi ya walinzi wao hawa. Nikaingizwa pale taabani, tulipigwa picha huku tumeshikizwa mabango yale yenye maelezo ya hicho ambacho tunashutumiwa, na hatimaye nikawaomba kwamba mimi kutokana na hali yangu nahitaji matibabu. Nashukuru angalau kwa hilo moja kwamba walikuja baadaye maafisa polisi, nadhani atakuwa wa section ya CID, nikapelekwa hadi kwanza kituo cha polisi, kituo nini, zahanati ya polisi Ziwani. Nawashukuru kwa wema wao, walinipa matibabu ya kwanza, nikapata kwanza sindano ya kupunguza maumivu, akaniangalia, akaniandikia vidonge vile vile vya kupunguza maumivu, lakini yeye akasema kutokana na hali yangu alipojaribu kuniangalia kwamba inaonekana kuna athari ambayo haingeweza kuonekana hivi bila kufanywa x-ray. Kwa hivyo yeye akaandika pale katika cheti na kuwakabidhi walionipeleka pale kutaka kwamba niletwe ama Arrahma au Global kwa ajili ya kufanya x-ray. Basi nikaletwa, tukarudi kwanza Madema kwa muda kwenda nafikiri kuchukua ruhusa kubwa wao. Baadaye nikaletwa hapa nikafanywa x-ray na x-ray zikathibitisha yale ambayo yalikuwa yameelezwa kwamba nimepata fractures nyingi sana kwenye mguu na vile vile kwenye sehemu ya bega ndio kumeathirika kabisa, kumevunjika vunjika. Hivi ninavyozungumza siwezi hata kuchezesha, ndio maana imebidi nivae hili, sababu hata matibabu yake hapa hayafanyiki, na ndio maana nimeambiwa kwamba nivae hili mpaka nitakapofanyiwa hayo matibabu. Kwa hivyo na sehemu nyingine nimeathirika, napatiwa matibabu kwa hatua ya mwanzo, nashukuru. Mguu umefungwa POP katika hatua kwanza ya kujisikiza tuone tutafika wapi, na sasa natafuta matibabu zaidi. Sidhani kama wanapaswa kuwa na mfadhaiko. Naelewa kwamba sisi ni viongozi wao, kwa hivyo wanatupenda. Yanapotukuta misukosuko bila shaka yanawaathiri, lakini misukosuko hii inawapata pengine kwa ukubwa zaidi wananchi na wafuasi wetu kila mara huko chini. Hivi tunavyozungumza, mimi niko hospitali, lakini kuna wenzetu ambao wamepoteza maisha katika kadhia hizi, kuna ambao wamepata athari kubwa zaidi kuliko hizi. Kwa hivyo naelewa hali hiyo, lakini kama ambavyo sisi viongozi huwa tunapata mshtuko na huwa hatujisikii amani kabisa tunapoona wafuasi wetu tunafika wale na wanawaelewa, lakini mwisho nasema kwamba unapotafuta haki siku zote kuna gharama zake, na hizi ni gharama katika kupigania haki katika nchi yetu. Tupate nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria, inaheshimu haki za binadamu, inaheshimu misingi ya kidemokrasia, ambapo kila mwananchi atakuwa na haki sawa sawa na mwenzake, na mwananchi au wananchi kwa ujumla wake watakuwa ndio msingi wa uhalali wa utawala katika nchi.